نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratu Nisa. Aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki ilikuwa ni aya 162. Allah tabaraka wa taala anaeleza makosa walokuwa wanafanya Mayahudi ya kudhulumu watu, kuwazuia wengine katika njia ya Mwenyezi Mungu, na desturi ya kula riba na kula mali ya watu kwa njia ya batil. Allah asema haramna alaihim tayyibatin uhillat lahum, tumewaharamishia yale mazuri, vitu vizuri ambavyo kwamba vinavyofaa kuliwa. Sasa hii ni mfano wa al-Yahud la'natullahi alaihim, na Mwenyezi Mungu ametoa mfano mwingine katika Qur'an wakati aliposema lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, wamelaaniwa wale walokufuru miongoni mwa wana wa Israil kwa ndimi na ulimi ya mitume. Hasa ametajwa Mtume Daud na Mtume Isa ibn Maryam. Aya hiyo pia inaeleza sababu kama tulivyoeleza Allah tabaraka wa taala katika aya ya 160 aya 161, Allah asema kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, walikuwa hawakanyani hawakatazani ile munkar na yale machafu ambao waliokuwa wanafanya. Sasa hiyo imepelekea kunyimwa yale mazuri, vitu vizuri ambavyo kwamba vinavyofaa kuliwa na wanadamu. Aya hii ahibati fillah pia inakuwa ni sababu ya mtu kunyimwa rehma ya Allah tabaraka wa taala ikiwa atakuwa yuko katika maasi na katika machafu. Wa aswa'u min dhalika, lililo zito na baya zaidi ya hayo, Mwenyezi Mungu asema wa'atadna lilkafirina minhum adhaban alima, tumewaandalia walokufuru miongoni mwao adhabu iumizayo. Maandalizi haya fi dhahiri al-aya ni ya kesho, ile ya duniani Allah ametuwekea wazi ya kuwa Mayahudi ni watu walionyimwa rehma ya Allah, wamenyimwa hata malaji pamoja na vinywaji, kisha wanaishi hali ya kuwa wamelaaniwa. Na Allah tabaraka wa taala asema tumewaandalia adhabu iumizayo. Sasa mujmal ya maneno haya yote kwa jumla ni kuwa kwamba mtu atakapokuwa yuko katika maasi, yuaishi ndani ya maasi, mwisho wake yeye hunyimwa rehma ya Allah na kisha anaishia katika adhabu, waliyadhu billah. Katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu Allah amewataja wale waliokuwa wazuri miongoni mwao. Allah asema lakini ar-rasikhuna fil ilmi minhum walmu'minuna yu'minuna bima unzila ilayk, waliozama katika ilmu miongoni mwa wale Mayahudi wazuri walioslimu na wale ambao kwamba yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika, yaliyoteremshwa kwako wewe na vilivyoteremshwa kabla yako wewe. Sasa mufassirina wanasema hao ambao Mwenyezi Mungu amewataja kwa sifa ya kuwa wamebobea, wamezama katika ilmu, min alyahud ni mfano wa Abdullah bin Salam wa Tha'labata bin Sa'id wa Asad bin Sa'id wa Asad bin Ubaid wa ghayruhum alladhina dakhalu fil Islam, ambao wao pamoja na kuwa ni katika jamii ya Kiyahudi, alladhina qalu annahum alyahud, kuwa wao ni Mayahudi, lakini ile ujuzi na ile ilmu ambayo waliokuwa nayo imewaongoza kuingia katika Uislamu na wakawa ni kikwazo kwa hao Mayahudi. Lidhalika inamaanisha ya kuwa ikiwa mtu ilmu yake ni chache au kusoma kwake ni juu juu, hakuzama na si msomi wa kisawasawa, huenda ile ilmu isimfae ikawa ni sababu ya kumpoteza yeye na kuwapoteza wengine. Kwa hivyo inamaanisha ya kuwa mtu anatakikana asome. Ndiyo sasa Abdullah bin Salam wa ghairuhu na hawa wengine, ile ilmu ambao waliopata, ile usomi waliopata imekuwa ni sababu ya wao kuingia katika Uislamu na kutajika katika kitabu kitukufu, kitabu ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na leo pia wasomi ni wengi alhamdulillah, lakini wale ambao kwamba ilmu yao ni ilmu nafi, ni ilmu yenye manufaa, huenda ikawa ni wachache kuliko kupatikana kuwa waliosoma ni wengi lakini wenye faida ni kidogo. Allah asema kwa sababu sifa ya hawa wasomi wa kikweli, katika aya nyingine Allah anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, wale wanaomuogopa Mwenyezi Mungu kikweli ni wale wasomi wa kisawasawa. Sasa sifa ya wao wasomi waliozama katika ilmu mpaka ikawatoa katika ile Uyahudi, mfumo wa Kiyahudi, wakawa ni mstari wa kwanza katika risala ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada al-imani, Allah asema walmuqimina as-salata, wale ambao wanaosimamisha sala, walmu'tuna az-zakata, na wanatoa zaka, walmu'minuna billahi wal yawmil akhir, na wamemwamini Mwenyezi Mungu na kisha wanaamini siku ya mwisho. Iman ya Mwenyezi Mungu kikweli ni ile ambaye inakufanya ujue akhira ni nini. Ni kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akisema Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Alikuwa yuko hapa, yuko hai, lakini katika kuzungumza kwake na maombi yake Alikuwa akisema hakuna maisha, hii si maisha isipokuwa maisha ya akhira. Kwa hivyo wale waliozama katika ilmu, waliobobea katika ilmu, wanaamini vitabu vyote, wanaamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na vile vilivyoteremshwa kwa mitume wote, walmuqimina salata, na wanasimamisha sala, walmu'tuna zakata, na wanatoa zaka, walmu'minuna billahi, wanaamini Mwenyezi Mungu, wal yawmil akhir, ulaika sanutihim ajran adhima, hao sisi tutawapatia ujira ulio mkubwa. Katika tafsiri ya Ibn Kathir asema ajran adhima yani aljanna, tutawalipa ujira ulio mkubwa, zawadi ulio mkubwa sana. Na zawadi yenyewe si zawadi ambayo waweza kusifu ukasema iko hivi. So Mtume sallallahu alayhi wasallam asema pepo ni mala aina ra'at wala udhuna sami'at wala khatra ala qalbi bashar, yale ambayo yako peponi jicho halijawahi kuona wala sikio halijawahi kusikia wala nafsi haijawahi kutamani. Ni over, ni zaidi ya hayo yote. Ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yunu wa antum fiha khalidun, kuna kila chenye kutamanisha nafsi na yenye kuburudisha macho. Kisha Mungu asema katika hiyo raha, hiyo starehe, watakuwa wanaishi milele daima, hawatoki. Hiyo ndiyo sanutihim ajran adhima, tutakuwa ni wenye kuwalipa malipo ulo mkubwa sana. Zawadi ngapi inatangazwa duniani kuwa mtu akishinda mashindano fulani atapewa zawadi nono, zawadi kubwa sana. Lakini ahadi ya Mungu na ahadi ya binadamu ipi iliyo kubwa? Ahibati fillah. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kulla ummati yadkhuluna aljanna illa man asa illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa wale ambao hawataki tu. Kaulizwa, ya Rasulullah, qila man yaba ya Rasulullah, hawa ambao hawataki pepo ya Mwenyezi Mungu ni watu aina gani? Mtume akasema watakayokuwa ni wenye kunifata mimi njia yangu, wakafata njia yangu, hawa wataingia peponi. Na pepo si ya mtu Sheikh, si mfano wa State House, wala si mfano wa nyumba ya mtu mpaka upate idhini na ruhusa ya mtu au uingie na kadi. Ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala ambao amewaandalia waja wake walowema. Allahumma ja'alna minhum. Ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Hawa ndio wale ambao Mwenyezi Mungu amewaneemesha, amewapa neema yake. Wa kwanza kabisa ni mitume wa Mungu, kisha wale ambao ni wa kweli, kwa sababu leo wajanja ni wengi, sio? Minan nabiyina wasiddiqina, wale wa kweli. Watu wote ni wengi ni Waislamu, lakini wale wa kweli ni wachache, sio? Wa qalilun min ibadiya ash-shakur, ni wachache sana wale ambao kwamba wenye kunishukuru mimi kikweli kweli. Wengine ni wajanja. Ndio ndani ya waumini Waislamu wanapatikana watu wanaitwa wanafiki.
Na Allah asema innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa moto ya chini kabisa, watakuwa underground ya Jahannam. Hata Jahannam ina underground tena yake ni ya kuteremka tu kwenda chini kwa chini. Vile pepo iko na darajat na moto ina darakat, ni ile ya kuteremka chini. Inna auhaina ilaika, hakika sisi tumekufunulia wewe, tumekuletea wewe wahi. Kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyompelekea wahi Nuh. Wanabiyina min ba'dihi, na mitume baada yake yeye Mtume Nuh alayhi salam. Wa auhaina ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, tukawafunulia Ibrahim, Ismail, Ishaq, Yaqub na asbati ambayo ni kizazi ya Mtume Yaqub alayhi salam, watoto wa Mtume Yaqub. Wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dauda Zabura, tukampa Mtume Daud kitabu ya Zabur. Almunasaba, munasabatu alaya, jama'atun min alyahud qalu ya Muhammad, wamemwambia kikundi ya Yahudi, wamemwambia Mtume Muhammad, tena si kwa kumtaja kuwa ni mtume, bali wamemuita kwa jina yake ya Muhammad, vile walivyokuwa wakiandika Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufaru Quraish mkataba ya sulhul Hudaybiyah, walipoambiwa, yani Ali alipoandika Muhammadur Rasulullah, wakasema sisi hatujui Muhammad kuwa ni mtume wa Mungu, afadhali waandike Muhammad bin Abdullah. Abdullah tunamjua. Sasa wakawa wanamuita mtume kwa jina yake ya Muhammad. Ma na'lamu anna Allah anzala ala basharin min shay ba'da Musa, tujui sisi kuwa kuna binadamu yoyote aloteremshiwa kitu, aloletewa wahi baada ya Musa. Sisi tunajua mtume wa kweli ni Musa, na baada yake yeye hakuna mwingine aliyo, kwa sababu wao hawamwamini Mtume Isa. Ndio waliofanya njama ya kumuua kikatili Mtume Isa alayhi salam, wakawadanganya haulai adalluna, wapotevu hawa Kristo, wakawaambia kuwa mtume amekufa kwa ajili yenu nyinyi, Isa amekufa kwa ajili yenu nyinyi juu ya msalaba. Lakini Allah akasema wama qataluhu wama salabuhu walakin shubbiha lahum, hawakumuua wala hawana uwezo wa kumsulubu, hawakumsulubu mtume wa Mungu. Mungu amewalinda mitume wake, lakini wamefananishiwa, kwa sababu mwenye maumbile aliyewaumba watu ni Mwenyezi Mungu. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kuna yule aliyejitolea kwa kumuhami ama kufa kwa ajili ya Mtume Isa, na Mungu akatoa sura yake inafanana kabisa na sura ya Mtume Isa alayhi salam. Mtume Isa ametoa sauti ya juu alipoona watu wake ni wapinzani makaidi, akasema man ansari ila Allah, qala alhawariyuna nahnu ansarullah. Nani ambao watasimama kutoa nusra, simama na mimi kwa kutoa nusra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wakatokeza vijana, baadhi ulama wasema ni wanafunzi wake, wakasema sisi ndio wenye kutoa nusra kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo wakaleta Yani shubha ya kuwa haiwezekani wala hakuna kabisa. Wajua wao wajifanya wasomi au Mayahudi wajifanya kuwa wao ni wasomi na wanajua dunia zaidi kuliko wengine, na Mungu ashasema ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya wa hum 'anil akhirati ghafilun. Wanajua sana yale ya kiulimwengu, ulimwengu wanajua Mungu amewapa dunia, lakini hawana habari kabisa na akhira, wameghafilika kabisa na akhira. Kwa hivyo wakaleta shubha na kasumba ya kuwa hakuna mtume baada ya Mtume Musa alayhi salam. Ndio akateremsha, ikaja aya hii, Mungu akawataja wote, inna auhaina ilaika, hakika tumekufunulia wewe, tumekuletea wahi. Hii ni habari ya siri. Wahi ukisikia ni habari ya siri ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu, inafika kwa mitume kwa njia ambayo ameiweka Allah tabaraka wa taala. Na mjumbe wa wahi ni nani? Jibril alayhi salam. Kwa hivyo hii ni ushahidi ya Mungu. Kama ingekuwa ni ushahidi wa kibinadamu ya kuwa aidha umeteremshiwa huku teremshiwa, wanadamu wangeshindana ili ushindani uishe kabisa na iwe ni jambo la hakika. Allah asema inna auhaina ilaika, hakika sisi tumekuletea wewe wahi, sisi ndio tuliokuletea. Na huku kukuletea kwako si geni, si kitu ambacho ni cha mara ya kwanza. Yule wa kwanza aliyepelekewa wahi dunia hii ni Nuh alayhi salam, awwalur rasul. Fi'lan Adam ndio nabii wa kwanza, lakini kuna nabii na kuna rasul. Baba yetu Adam kwanza ni mzazi, pili Mwenyezi Mungu amempelekea naba al-khabar, lakini hakuambiwa aeneze na afikishe, kwa sababu kuanzia wakati wake mpaka kufikia wakati wa Mtume Nuh, Mwenyezi Mungu asema kana nasu ummatan wahida, watu wote walikuwa na msimamo moja, dini moja, hawamjui mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Ndio sasa title ya baba wa pili ya wanadamu ni Mtume Nuh na ni mtume wa kwanza. Kwa hivyo Allah akawataja mmoja baada ya wengine ili wajue kwamba hii habari haiko mikononi mwenu. Hii husda hata Quraysh walikuwa nayo, kufaru Quraysh waliposikia kuwa Mtume Muhammad ndio aliyoletewa wahi na habari ndio mtume, wakasema laula unzila, lau hii Qur'ani ingeteremshwa ala rajulin, mtu ambaye maarufu sisi tunayomjua walioko katika mji fulani na fulani. Wamewataja watu wawili, min alqaryatayn adhim. Si Qur'ani kama ni kweli, kama ni wahi, ingeteremshwa kwa watu wawili ambao ni maarufu katika miji yetu, ni watu wakubwa. Lakini Allah tabaraka wa taala auliza, ahum yaqsimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, wao ndio wanagawanya rehma hii. Utume ni rehma na haiko mikononi mwao. Wacha kitu kingine, hata maisha yao vile wanavyoishi sisi ndio tumewagawanyia. Wengine wamefunguliwa na wengine wamekadiriwa, wengine nao wamepewa kwa uchache. Hiyo ni kazi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Allah asema kama auhaina ila Nuhin, kama vile vile tulivyompelekea wahyi Nuh, tukamfunulia Nuh, wanabiyina, na manabii mitume wote, min ba'dihi, min ba'di Nuh, Wa auhaina ila Ibrahima, tukampelekea wahi Ibrahim, wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati. Asbat ni kizazi ya Yaquba alayhi salam, baba ya mitume. Wa Isa wa Ayuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaimana wa ataina Dauda Zabura, na tukampatia mtume Daud kitabu ya Zabur ambayo ni ismu alkitabu alladhi awhahu Allah ila Dauda alayhi salam. Wa rusulan qad qasasnahum alayk, na mitume ambao kwamba tumekusimulia wewe, tumekuambia wewe katika Qur'an, ni mitume 25 waliotajwa majina. Wa rusulan lam naqsushum alayka, na kuna mitume ambao hatukukusimulia wewe, hatukukuambia, hatukuwataja majina na ni wengi. Wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu amezungumza na mtume Musa kuzungumza naye bila wasita, pasipo na wasita baina yake na Mola wake. Hadhihi tasmiyatul anbiya alladhina nassa Allahu ala asma'ihim fil Qur'an, hawa ni wale mitume ambao Mungu ametaja majina yao katika Qur'an. Ukisoma sharh ya mukhtasar ya Ibn Kathir ama tafsiri ya Ibn Kathir, majina yote 25 wako hapa. Wahum Adam wa Idris wa Nuh wa Hud wa Salih wa Ibrahim wa Lut wa Ismail wa Ishaq wa Yaqub wa Yusufa wa Ayyuba wa Shu'aiba wa Musa wa Haruna wa Yunus wa Daud wa Sulaimana wa Ilyasa wa Yasa wa Zakaria wa Yahya wa Isa. Wakadha dha al-kifli inda kathirin min al-mufassirin. Kuna ikhtilafu baina al-ulama kuwa dha al-kifli alikuwa ni mtume au alikuwa ni abdun salih, ni mja mwema, lakini baadhi al-mufassirina pia wamemwongeza wa sayyiduna wa sayyiduhum Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kiongozi wa mitume wote, baba ya watu wote ni Adam, lakini sayyid, bwana wa mitume wote na watu wote kwa jumla ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. والمشهور في حديث أبي ذر وذلك فيما رواه ابن مردويه رحمه الله في تفسيره عن أبي ذر قال: قلت يا رسول الله كم الأنبياء؟ Abi Dharr amemuuliza Mtume, manabii ni wangapi? Qala 100,024,000, manabii wote ni 124,000. Qultu kam ar-rusulu minhum, katika hao 124,000 wale waliopewa ujumbe wakaambiwa wafikishe, siku watu wameletewa habari wakabakia nayo au wakawaelezea watu waliokuwa karibu nao, wale waliotumwa ni wangapi? Akasema 313, walikuwa ni 313. Qultu ya Rasul Allah man kana awwaluhum? Abi Dharr akamuuliza mtume wa kwanza ni nani? Qala Adam. Qultu ya Rasul Allah nabiyyun mursal? Qala na'am, khalaqahu Allah biyadihi thumma nafakha fihi min ruhihi thumma sawwahu. Asema Mwenyezi Mungu amemuumba kwa mkono wake, ndio wa kwanza, kisha Allah akapuliza fihi min ruhihi, roho aliyoiumba yeye, si roho ya Mungu kama vile Wakristo wanavyosema kuwa Mtume Isa ni ruhullahi, ni roho aliyoiumba Mwenyezi Mungu, ndio Mungu ameitia hiyo roho pale, lakini si kwamba yeye ni sehemu ya Mungu. Ndio wakasema kuwa yeye ni Mungu ama ni mtoto wa Ni mtoto wa Mungu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala laisa kamithlihi shay'un, hakuna kitu chochote ambacho kwamba chaweza kufananishwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Yasema wa rusulan qad qasasnahum alayk, kuna hawa mitume ambao tumekusimulia, tumekuelezea habari yao, tukakupatia majina yao. Wa rusulan, kuna mitume wengine lam naqsusum alayka, hatukukusimulia kabisa, hatukuambia wewe wako. Wakallama Allahu Musa taklima, katika hawa Mtume Musa Mungu amezungumza naye kwa sauti yake, amesikia sauti ya Allah tabaraka wa taala kama ilivyokuja katika hadithi. Jaa rajulun ila Abi Bakr bin Ayyash faqala sami'tu rajulan yaqra, asema nimesikia mtu akisoma wakallama Allahu Musa taklima. Akauliza, faqala Abu Bakar ma qaraa hadha illa kafir. Wa inma ishtadda ghadabu Abu Bakar bin Ayyash rahimahullah ala man qaraa kadhalika li'annahu harrafa lafdhu alquran. Kuna mtu ambaye amekuja kwa Abi Bakar bin Ayyash akasema sami'tu rajulan yaqra wa kallama Allah Musa, badala ya kusema wa kallama Allahu Musa taklima akasema wa kallama Allah, yani Mungu ndiyo aliyezungumziwa, sio Musa ndiyo aliyezungumziwa. Ni kama hii tabia ya kumtoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam fi darajatihi, katika cheo chake, mpaka kumpeleka mtume ni mfano wa Mungu. Ukisoma kitabu ya Burda wanasema laulahu lama khuliqatid dunya, lau kama si Mtume Muhammad dunia yenyewe haingeumbwa. Dunia ni ya Mungu, Mungu ndiye ameiumba, sio? Lakini sasa katika ile kumtaja mtume kwa sifa zake, wengine wamepitisha mipaka mpaka wakatoa mfano ya kuwa hii dunia haingeumbwa isipokuwa imeumbwa kwa sababu ya nani? Sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wengine nao wakabadilisha ile maana ya Qur'ani, wa kallama Allahu, kallama ni fi'l. Sasa yule ambaye kwamba alozungumziwa ni Mtume Musa alayhi salam, si Musa ndiyo amezungumza na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Na hii ni heshima kubwa sana na ni daraja miongoni mwa darajat waliopewa mtume, amepewa Mtume Musa alayhi salam. Allah asema walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, alipokuja ile mahali tuliyomwahidi aje kwa wakati. Miqat aidha ni miqatul makani au miqatu zamani, ni mahali ambapo kwamba imewekwa kwa wakati au kwa yani zama fulani, sehemu fulani. Mfano ukienda haji lazima kwanza utie nia, sio? Katika miqat. Kwa nini imeitwa miqat? Ni makan, huwezi kwenda popote unapotaka, lazima uende pale. Kisha imewekwa kwa wakati, ni miqatu zamani, kwa time yake. Sasa leo ukitaka kwenda haji utie nia ya haji, kwa vile hakuna jam pale na crowd pale, sema mimi haji yangu nitafanya sasa, haitosihi, sio? Lazima uende kwa wakati wake, tena mahala pake. Sasa Allah asema walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, alipokuja ile mahali na wakati tuliomwahidi naye ni Turu Sina, Mwenyezi Mungu akazungumza na yeye, akasikia maneno ya Allah tabaraka wa taala, na yeye akaitikia mwito wa Mwenyezi Mungu. Rusulan mubashirina wa mundhirin, hawa ni mitume ambao wanaotoa habari njema Na kuwaonya watu. Kazi ya mitume waliotajwa wote kwa jumla sawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mubashirina wa mundhirin, wanatoa habari njema, wanatoa habari ya Mwenyezi Mungu na rehma yake, na hapo hapo ni mundhirina, wanaonya adhabu kali aliyoweka Mwenyezi Mungu kwa wale watakayokuwa ni wenye kumuasi. Ay yubashiruna man ataa Allah, wanawapa habari njema, bishara kwa watakayomtii Mwenyezi Mungu. Wattabaa ridwanahu bil khairat, na wenye kufata radhi ya Mwenyezi Mungu. Wa fi nafsi alwaqti, hapo hapo yundhiruna man khalafa amruhu, wanatahadharisha wenye kukhalifu amri yake. Wakadhaba rusulahu, wenye kukadhibisha mitume bil iqabi wal adhab, kuwa huyo mtu atapewa punishment, ataadhibiwa. Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim. Allah asema watahadhari kabisa wanaokhalifu amri yake, amri ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, wasije wakapatikana na musiba, fitna, au yusibahum adhabun alim, au wapatikane na adhabu iumizayo. Hii ndiyo kazi ya mitume. Mitume hawakuja kwa ajili ya kuonyesha watu kwa wao wamechaguliwa au kuja kuwatawala watu, bali kazi yao ni risala. In alaika illa albalagh. Allah asema inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum, kurudi kwao ni kwetu sisi, ndio tuwazikana kila siku. Kisha wakifika kwetu sisi ndiyo juu yetu kuwapatia hisabu yao. Kazi ni rahisi tu, unaambiwa iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu yako, faili yako wewe mwenyewe angalia, na inakutosha kabisa kwa hisabu, kwa sababu kila kitu kimewekwa pale, wala huhitaji kuambiwa, kuelezwa, kufahamishwa. Utajua kuwa umefanya nini fi hayatika, katika maisha yako. Na hii ndiyo kazi waliofanya mitume wa Allah tabaraka wa taala. Wa huwa min afdhalil wadhifa, kazi mzuri ya kufanya ni kazi ya da'wa na kazi ya dini, kazi ya mitume. Lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, mitume ambao wameletwa kwa ajili ya kutoa habari njema na kuonya, ili watu wasiwe na hoja baada ya mitume, ili kesho watu wasiseme ya kuwa sisi hatujafikiwa, hatujaambiwa. Kwanza sisi tuko na mtihani kweli, kwa sababu mtume ametoka ushahidi kwa Mungu. Aliposimama katika Hajjatul Wadaa, ile khutba ya mwisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, asema mbele ya masahaba, na hakuna mfano wa khutba hiyo. Asema Allahumma ashhad anni ballaghtu, ewe Mungu shuhudia kuwa mimi nimefikisha ujumbe wako. Ndio kwenye khutba unaona katika khutbatul haja utasikia yani balagha ar-risala wa adda al-amana, ni maneno ya masahaba hiyo. Balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amefikisha risala, ile message na ile ujumbe shafika. Wa adda al-amana, na ametekeleza vizuri kabisa ile amana aliyompa Mwenyezi Mungu. Wa nasaha al-umma, na akawanasihi watu. Ndio mpaka leo tuko hapa, tumekaa hapa kwa ajili ya kusoma nasiha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Asema ad-dinu nasiha, qila liman ya Rasul Allah, sema dini ni kunasihiana, ni kuambiana mazuri.
Mpaka akaulizwa kuwa ni nasaha kwa nani? Akasema lillahi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimina wa ammatihim. Dini hii inafaa Mungu, inamfaa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi tukisikia tukimwabudu Mungu, hiyo ndio inatakikana, sio? Pia inaeleza ufuasi wa kikweli wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni nasaha kwa viongozi wa kiroho na viongozi wengine wa ammatihim, na watu wote. Kwa hivyo dini sivyo vile wengine wanavyoichukulia kuwa ni hatari, ni vitisho, ni extremism, lugha ile ya kileo. Watu wanazungumza hivyo ili wakimbie dini ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio unaona wengi kullu ya'malu ala shakilatihi, wewe kila mmoja anafanya vile anavyotaka, kwa sababu aogopa kuitwa Muislamu kweli, aogopa hiyo. Wengine wamevua kanzu, wengine wamewacha kofia, wengine wamenyoa ndevu. Kwa ajili ya nini? Laisa khawfun min Allah, si kwa ajili ya kuogopa nani? Allah tabaraka wa taala, bali ni kuogopa watu. Kwa hivyo mitume washakuja, mtaka watake watu ama wasitake, kwa sababu Allah asema wamekuja kufanya kazi hiyo lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul, ili watu wasiwe na hoja, wasiwe na sababu baada ya mitume. Ni kama qauluhu ta'ala, walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasula fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Wanadamu hawakosi kutoa sababu na udhuru, hata kesho watalalamika mbele ya Mungu. Khuliqa al-insanu halua, mwanadamu ameumbwa kulalamika, kupapatika, kubabaika. Hawana ile msimamo wa kikweli. Leo ukiitishwa tu kidogo ukapewa hofu juu ya dini yako, kesho hutaki tena wewe. Sivai kanzu tena mimi. Shekhe, una nini? Mbona uvai kanzu? Kuna shida gani? Ah bana, ukishika vaa kanzu utatuhumiwa bana. Ukiweka ndevu wewe utatuhumiwa. Tayari ashaanza kupata hofu na wasiwasi juu ya dini yake. Lakini shekhe, wa kuogopwa ni nani? Fa iyaya farhabun. Mungu asema mimi peke yangu ndio muniogope kikweli. Kuna ile kuogopa ile ya kawaida ya kibinadamu, kama vile unavyomwogopa mnyama, sio? Hii ni normal. Lakini wawache dini ajili ya nani? Khawfun min albashari, kwa ajili ya kuogopa binadamu, na ilhali ya kuwa mwisho wako wewe utakufa tu. Ndio Allah asema walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi, lau hawa watu tungewaletea adhabu kabla ya mitume, laqalu, wangesema rabbana laula arsalta ilaina rasula, mbona unatuletea adhabu, umetuteremshia adhabu, si kwanza ungetuletea mitume na wajumbe. Fanattabi'a ayatika, tufate ishara zako, min qabli an nadhilla wa nakhza, kabla ya kuwa wanyonge na kufedheheka, si ungetuletea mitume. Lakini maneno haya hayatosaidia chochote Sheikh, kwa sababu Mwenyezi Mungu kashatuumba. Baada ya kutuumba, anzala ilaina kutuban wa arsala ilaina rasulan, tuteremshia vitabu kisha ametuletea mitume. Wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hata mtu akilalamika kiasi gani, Mungu asema hadha yaumu la yantiqun wala yu'dhanu lahum fayatadhirun. Hii ndio ile siku, ile siku maalum hawatazungumza. Wanapenda kuzungumza, lakini siku hiyo itakuwa ni ngumu wao kuzungumza, wala hawatoruhusiwa kutoa sababu na kutoa udhur.
Sasa la muhimu ni kwamba tukubali, tuwe wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na tuwakubali mitume wetu, hasa mwisho habari aliyotuletea Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuwe ni watiifu wanyenyekevu. Wa kana Allahu azizan hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo, ni mwenye nguvu na ni mwenye hekima juu ya yale yote ambayo alotufanyia katika huu ulimwengu. Waweza kujitilia shaka wewe na ukamtilia shaka mwenzako, lakini Mungu huwezi kumtilia shaka. Allahumma, kama umepata ugonjwa wa wasiwasi imeingia kwenye nafsi yako. Ndio pia mtu akipata ugonjwa wa wasiwasi atakana alete dhikri kwa wingi, some Ayatul Kursi, some Suratul Ikhlas, asome Almuawadhataini ili apate nini? Utulivu, kwa sababu ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, mioyo hupata utulivu kwa dhikri na utajo wa Allah tabaraka wa taala. Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini, enyi Waislamu, msijifananishe na hawa watu wengine, nyinyi mtajeni Mungu sana. Wale walokufuru na waliopewa vitabu min alyahudi wan nasara wamekubaliana juu ya kupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakawa wanafanya kampeni kuanzia siku hiyo mpaka ila yaumina hadha juu ya kutaka kufinika nuru ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni nuru ya ulimwengu, na Allah tabaraka wa taala amemletea yeye ili awe ni mwangaza, watu watoke minadhulumati ila nuri, katika giza na waingie katika mwangaza. Ndio aya inasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina, hatukukutuma wewe hivi hivi, isipokuwa tumekutuma uwe ni rehma kwa walimwengu wote, aliyemwamini na yule ambaye hakumwamini. Sasa hao walioshirikiana juu ya kupinga utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu ameleta ushahidi kutoka kwake yeye. Hataki mtu yoyote awe ndio shahidi kwa yeye ni mtume. Ndio aya inasema lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika, lakini Mwenyezi Mungu alomtukufu ndiyo anashuhudia kwa yale yaliyoteremshwa kwako wewe ni haki na ni kweli. Wewe ndio mtume na Qur'ani iliyoteremshwa kwako wewe ndio kitabu ya haki na kweli, hakuna kitabu kingine. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi, hakuna ubaya yoyote, baya lolote litakalokuwa mbele yake na nyuma yake. Tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho uliotoka kwa mwenye hekima, mwenye busara na mwenye kuhimidiwa, kushukuriwa. Ndio sisi maisha yetu saa zote tunasema alhamdulillah ala kulli hal, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila hali, kwa sababu yeye ni mahmud, ni mwenye kuhimidiwa. Kwa hivyo hii ni ushahidi anaotoa Mungu juu ya utume wa Mtume Muhammad na hii kitabu ya Qur'an haina mfano. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, sisi ndio tulioteremsha ukumbusho huu na sisi ndio tutakayekuwa ni wenye kulinda. Sasa Qur'ani imebakia ni hujja ala nas mpaka siku ya mwisho. Kila siku wataandika kitabu.
Si mnaangalia katika hizi ma internet na vitabu ambao hata imedistributiwa, imegawanywa katika alamul islami na hao makafiri, ati wasema ni al-Furqanu al-Haq. Yani Qur'ani imebadilishwa lakini inaitwa al-Furqanu al-Haq. Wakatoa sura zingine wakaweka zao, wakachanganya na Qur'an. Lakini Qur'ani si kitu ambao mtu anaweza kuchezea vile anavyotaka, kwa sababu Mungu hakuiweka katika vitabu peke yake, bali ameiweka katika vifua vya watu. Mtoto miaka 10, miaka 7, miaka 8 ni hafidhul Qur'an, atasoma mbele ya yule kafiri kubwa, kisha aseme kuwa unayoyasema si kweli, bali ukweli ni hii. Lakini hawaelewi Sheikh, kwa sababu huu ukafiri huu ni upotofu, ukafiri ni ujinga. Sasa ndio wanakuwa katika wamefungwa macho. Allah asema kuwa tumewaziba masikio na pia tumewafumba macho, hawaoni. Tayari wamefinikiwa, macho yao imefinikwa, hawaoni na hawasikii wala hata hawahisi pia. Anzalahu biilmihi, ameiteremsha Mungu kwa ujuzi wake. Alladhi arada an yattali'a alibada alayhi, Mungu ameteremsha Qur'ani na maneno haya ni maneno yenye ujuzi wa hali ya juu. Who can challenge the Quran? Hakuna mtu yoyote ambaye wamejaribu wengi kuichallenge Qur'an, lakini la yatuna bimithlihi, hawawezi kuleta mfano wake, kwa sababu ni maneno ya kimiujiza. Wa furqanul haq wama yuhibbuhu Allah wa yardah, na kuna yale anayoyapenda Mwenyezi Mungu na anayoridhika. Ndio mtu akishachukua yani mfumo wa Qur'an, maisha yake itakuwa ni maisha ambayo haina shida. Lakini mwenye shida ni nani? Ni yule ambaye haichukui Qur'ani kwa ukamilifu. Allah asema wal malaikatu yashhadun, wale wanaoshuhudia wa pili baada ya Mwenyezi Mungu ni malaika. Wakafa billahi shahida, na anatosha kabisa Mwenyezi Mungu kuwa ndiyo shahidi. Maneno haya yametokamana na yale matamshi wa hawa ahlul kufr. Walikuwa wanawazuia watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, kisha wakasema kuwa sisi hatujapata sifa ya Muhammad fi kitabina fi Taurati wal Injil, na vitabu vingine vilivyokweko hakuna sifa ama maelezo ya huyu Muhammad. Wacha vitabu vingine, vitabu ya Injil ambayo ndiyo kabla ya Qur'an aliyoteremshiwa Mtume Isa alayhi salam, Mungu amemtaja kabisa kwa jina Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran birasulin min ba'di ismuhu Ahmad wa huwa Muhammad. Kumbukeni wakati Mungu alipomwambia Isa mwana wa Maryam, inni rasulullahi ilaykum, mimi ni mtume wa Mungu kwenu nyinyi, nasadikisha musaddiqan lima baina yadayya. Aliposema Mtume Muhammad kwa mimi nimekuja kusadikisha iliyokuja kabla yangu mimi, kisha akasema wa mubashiran birasuli min ba'di ismuhu Ahmad, kuja kubashitoa bishara, habari njema, mtume atakayokuja baada yake jina lake laitwa nani? Ahmad. Ametajwa kwa jina, wacha kwa sifa. Wao wanazungumzia juu ya sifa na ametajwa kwa sifa yake. Ndio Allah asema nyinyi kaeni hivyo hivyo, lakini Allahu yashhad, anayetoa ushahidi na udhibitisho ni Mungu mwenyewe. Wakafa billahi shahida, na Allah ndio anatosha kuwa ndio shahidi.
Hawa ahlul kufri na wanafiq walikuwa na ile lugha ya kuwatisha Waislamu. Unajua wale wanafiki wako ndani ya Waislamu. Sasa wao huwapelekea habari ya kuwa hawa ni wachache, hawana nguvu, sijui wako hivi vile, ili Waislamu wapate hofu na wasiwasi. Kisha wanakuja kwa Waislamu ambao wale ni wengi sana wale, and they are well armed, wana silaha ya kutosha, nyinyi mtaisha. Wameambiwa semeni hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, anatutosha sisi Mwenyezi Mungu, hatuhitaji mwingine, na bora wa kutegemewa ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Hii dini hii pia, risala hii ya Mtume Muhammad haitaki ushahidi wa mtu yoyote. Mseme sifa zake, msiseme, hiyo ni kazi yenu nyinyi wenyewe. Mungu mwenyewe ndiyo shahidi, wakafa billahi shahida. Ama hawa ambao wanayoipinga dini hii, Allah asema innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah qad dhallu dhalalan ba'ida, kika wale waliokufuru na kuwazuia wengine na njia ya Allah na njia ya Mungu leo ni Uislamu, hakuna dini nyingine. Inna dina inda Allahi alislam. Asema hawa qad dhallu dhalalan ba'ida, wamepotea tena, kupotea kwao ni mbali sana, hawatorudi. Ndio sisi kila siku tukisali tunamuomba Mwenyezi Mungu, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya sawa, wa huwa alislam. Mungu atudumishe katika nini? Katika Uislamu. Kisha unaomba Mwenyezi Mungu asikupeleke ama asikuongoze katika njia ya wale aliyowakasirikia. Mtu wa kawaida akikukasirikia yenyewe hutosikia raha, Sheikh, utulii na kuambia, weza kukosa usingizi unkasirikiwa na binadamu. Lakini kuna wale wanaishi dunia hii na Allah tabaraka wa taala amewakasirikia, wahumul yahud wala dhalina, na wale waliopotea. Ndio hao wanaimbaimba wakiingia katika sehemu ya ibada, wenyewe si sehemu ya ibada, wanaimba Sheikh, wama kana salatuhum inda albaiti illa mukaan wa tasdiya, haikuwa sala ya manyumba yao pale wanapofanya hizo ibada zao isipokuwa ni kupiga mbinja na makofi. Mara asikia mpigeni makofi ya kilo, yani ati anapigiwa makofi Mungu, clap for God, pigie makofi nani? Ya akhi, hii ni upotevu. Na leo sisi huenda tukaona ni watu muhimu, watu ambao wameendelea katika hii dunia, na Mungu amewatweza, waman yuhinillahu fama lahu. Usimthamini kafiri, Sheikh, mhurumie kafiri, usimtie kwenye kima na thamani, bali umsikitikie kwa ukafiri wake, kwa sababu qad dhallu dhalalan baida, hawa wamepotea tena hawarudi tena. Mungu waombee Mungu awarudishe katika Uislamu. Alafu wewe ujisikie sasa izza na sharaf kaunuka musliman, unaamka hali ya kuwa ni Muislamu, unalala hali ya kuwa ni Muislamu. Ndio umshukuru Allah tabaraka wa taala. Naqifu ala hadhihi alaya wa nas'al Allah azza wa jalla an yuwaffiqana bima yuhibbuhu wa yarda, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.